Has something to do with Brenda's disappearance.
But are we talking about Brenda right now?
I really suspect her.
Yes, can you listen that part?
The deal here is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter who has come
Unasikia?
Okay.
from me, who looks so
Unasikia?
Uh-huh.
Eliminate Joy.
intelligent to be. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
because I know I'm afraid that in one way or the other, she's
Yeah, she was the one who called me.
But
Unajua jana I was trying to tell you nani?
and before she does that, I want to
Okay, if hata ikianza
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana,
she was not aware of I was recording you.
ulikuwa unasemaje?
Nimekutafuta sana.
Completely not aware. We missed out in her appendix.
Oh.
Yeah.
Ah, don't worry. Don't worry. Atapona.
Yeah, so wanasema inafura ati anafaa wananiwa watolewe.
Atolewe. Hapana, hatatolewa. Let me tell you something.
Hi guys, welcome to True K TV. Hapa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Let me today greet someone as our fan. Mtu tu mmoja alisema nimsalimie, mtu anajiita Rahabu Wanyama. Thank you Rahabu Wanyama, wherever you are, nimekusalimia for today. I think saizi ume feel good. Tukiwa hapa hivi na DCI tumengojea pastor aingie, na pastor nasikia anakuja. Tunataka tuele anakuja, nataka tuelezee pastor kitu, alafu DCI aombewe, tuone mambo itakuwa namna gani, si ndio? Tuone kama anaweza kuwa relieved ama karibu tu pastor. Unajua sisi songa pale kidogo, sasa mimi nikaa hapa, pastor akae hapa. Karibu wacha Bwana asifiwe.
Asante. Amen.
Amen. Acha pia mimi niseme leo Bwana asifiwe. Umefika na umefika at the right time.
Asante.
Songa. Umeona huyu mtu wetu? Ama hujaimwona mahali?
Huyu pengine nimemuona mahali sababu nimemuona leo.
Sababu umemuona leo, sababu umemuona hapa mahali.
So siwezi sema sijawahi muona, nimemuona leo saa hii.
Umeona, umemuona. Umemuona. Huyu jamaa anajiita Mr. Oliver. He is one of our mtu anatufanyanga kazi hapa for the security purposes.
Okay.
Na venye anatufanyia kazi ya security, kuna mambo mawili matatu yenye yanamsumbua. Na so mimi nikamwambia since tuko na pastor hapa na sometimes vitu zikihappen lazima tupitishe Mungu pale.
Ni kweli.
Tuone Mungu anasaidia na Mungu anatenda ukimwamini.
Exactly.
Ya, na sisi nikamwambia mimi hakuna kitu kingine mimi ningependa kukufanyia. Kitu tu ningekufanyia maybe ni kukuitia mtumishi wa Mungu.
Exactly.
And this is the time mimi nimekupigia simu nikakuita ni maybe muongeleshane, muone atakwambia aje na kulingana na wewe utamsaidia namna gani, si ni ukweli?
Yeah. Ni kweli. Exactly.
Yes. Chukua hii fursa kukukaribisha afande, maybe uexplainie pastor hapa kitu kenye unapitia, ndo aone neno gani mwenyewe atati zaidi kukupea lenye litakusaidia. Mimi naweza kuambia karibu, naweza muelezea watu ya passing through na kila kitu. Mimi naweza simama hapa akuelezee, lakini nitarudi tu.
Niko salama, niko salama.
Yeah, asante. Unaweza tu move hapa umuelezee.
Wacha naye ajieleze tusikie.
Ajieleze kiyeye sasa.
Habari ndugu yangu, uko salama?
Mzuri sana. Ah.
Mi naitwa Pastor Paul. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kukutana nawe siku ya leo. Niko hapa ili tusaidiane. Najua mambo inaweza kuwa mengi, makubwa, mazito, mengine yanakaa kama mabonde, yengine yanakaa kama milima, but with God all things are possible. So you can take your time to explain yourself. And ni vyema ujue you are not explaining to me alone, you are explaining to our God, because with God all things are possible. Tuendelee ndugu yangu.
Okay.
Na ujipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Niko tu na mashida mingi. Vitu zangu tu haziendi vizuri. Nani nilikuwa kazi, nikifanya kazi miaka kadhaa sahii.
Ehe.
Kuna vitu nilikuwa na nimerudi kuinvestigate, lakini wamerudi wakaniachisha kazi.
Okay.
Wakisema hivi, wakiniambia story ya torture, ati nilikuwa na torture watu.
Ulikuwa una investigate.
Yeah.
So uko katika DCI.
Wanasema torture, na unajua hii kazi yetu sometimes hauwezi fanya upombeleze mtu akose akupatie information, and the information is urgently needed.
Exactly.
Ati torture na kurecord vitu on live the camera, but everything I did ilileta so many things, everything ilikuja.
Okay.
But sasa kufuatilia ni kama kuna mtu mmoja ndo amefanya nikapoteza kazi. Saa hii sina kazi, watu wako kwa nyumba, wako school fees ya nani iko wife iko hospitali, hata nimetoka kumuona, tutaenda, I think hata nitapeleka kina kitoto ende tumuone juu kama ikiwezekana.
Hawaendi shule. Oh, amelazwa hospitali.
Yeah.
Pole.
Sasa ni nani tu, ni mashida tu zinanizunguka mpaka nashangaa, kwani majaribu Mungu mbona nifanya sidhani kama mi ni strong kama Ayubu kwa Biblia. Saa zingine nachoka, nafikiria kwenda kujirusha kwa ghorofa tu ni kufe.
Unajua Mungu hawezi akajaribu watu. Shetani ndiye hujaribu watu. Na mambo mengine tunaingiaga kwa majaribu kwa sababu ya tamaa zetu, lakini Mungu hawezi jaribu mtu. Na kujiua sio solution, because hata ukijirusha kwa ghorofa, ile shida tu umetorokea, utaiacha na watoto, utaiacha na mama. And let me encourage you, you are the problem solver. You yourself can solve your problem. Let's continue.
So how can I solve the problem?
Yeah.
Some things zinaonekana ni kama ni nani zina some supernatural things ndio zinanichapa.
Things.
It's not normal. Naona they're not looking normal.
Do you usually go to the house, in the house of the Lord?
Yeah, I usually go, but I'm not specific in any one religion, but I go different to. I'm a Christian.
You are Christian.
Yeah.
But you go this Sunday, you go to this church, another Sunday to that church.
I believe God created all of us.
All of us.
Yeah.
So you don't have the specific church you go.
Yeah, sina specific church I go.
Okay. Hauna mchungaji yule unaweza sema huyu ndiye pasta wangu ananilisha kiroho. We unalishwa na wachungaji wote mahali popote moyo wako umeelekea.
Okay, sina specific mchungaji, hiyo ni ukweli.
Okay.
Yeah.
Tuendelee. Mama ako hospitali.
Mama ni mgonjwa hospitali. Mama watoto, bili inakuja, I don't even have money. Kuna kitu wanafaa wamfanyie some nani, wanataka pesa ndo wafanyiwe. Sasa inakuwa
Daktari anasema ni wapi mama mgonjwa?
yeah, yuko hapa referral.
Hapa hapa tulivalo. Na hujakuwa na clue anatibiwa nini?
No, ni na appendix.
Oh.
Yeah.
Ah, don't worry. Don't worry. Atapona.
Yeah, so wanasema inafura ati anafaa wananiwa watolewe.
Atolewe. Hapana, hatatolewa. Let me tell you something. Ya kwamba God is wise than anyone. Si unajua wale watu walitengeneza gari ya Toyota. Walipomaliza kutengeneza gari, imagine walikaa chini wakatengeneza spare part zake. Because walikuwa wanajua hiyo gari inaweza haribika. Na gari ikiharibika sio kutupwa, inatupangwa. Unaenda unanunua specific spare part, unakuja una replace. Even in our bodies. Mungu alipotuumba alijua ya kwamba sometimes hii mwili ni dhaifu, unaweza gojeka, unaweza kuwa na shida. Na katika mbinguni ni vile watu wengi hawajaelewa. Kuna all spares za mwanadamu. If you read in the book of Genesis chapter number 1 verse 31, allow me, jisomee Genesis 1 verse number 31. Genesis. Wewe utasoma tu, jisomee usikie. Genesis 1 chapter 1 verse number 31. Utasikia vile inasema vizuri.
Laini ya mwisho kabisa 31.
And God saw everything that he had made, and behold, it was very good.
Yes.
The evening and the morning was.
Hapo tu. Can you repeat it?
And God saw everything that he had made, and behold, it was very good.
Hapo. Na Mungu alipotazama, asanti. Mungu alipotazama akaona kila kitu kile aliumba kiko sawa. Na kwa hivyo nimekupatia hiyo Bible usome hiyo verse ili ujue viungo vya mwanadamu zile zote Mungu alitengeneza ziko sawa, kwa sababu Mungu anasema aliona ziko sawa. Hata hiyo appendix ya your wife, Mungu ana uwezo wa kuifanya iwe sawa. Na tutaomba tu. Nini ingine inaleta shida?
Ni, okay, hizo mashida zangu because right now I'm kutokuwa na kazi na najua nilikuwa nimetegemea sana school fees na vitu zingine, ndio hiyo stress ya bili ya hospitali. Yeah, that is what is inanisumbua.
Hiyo ndio inakusumbua. Remember John chapter number 10 and verse number 10 inasema mwizi hakuji kwa sababu ya jambo lingine bali aibe, auwe na haribu. To steal, to kill and to destroy. Three things. If he will not kill, he will destroy. If the thief will not destroy, he will steal. Na haya ni mambo matatu ambaye watu wanaonaga ni kawaida. Unajua, tunaelewa mwizi ni yule anaweza kuja kama ofisi kama hii aibe kiti, lakini kuna kitu inaitwa spiritual thief. Kuna mwizi anaibaga mambo ya kiroho. Kuna mwizi anaweza kuja aibe nyota yako. Kuna mtu anaweza kuja aibe kazi yako. Kuna mtu mwizi anaweza kuja aibe biashara, aibe kazi, aibe familia. Na ni vyema kuelewa. Sometimes tunaonanga tu mwizi ameiba huku. Na sana sana sisi kama wanadamu, when we see somebody stealing, tunakimbianga kumuua ama tunamshika, tunampeleka kwa polisi. Naye polisi kama wewe mnashika, mnapeleka kotini. Naye koti hakimu anamfunga jela. Lakini ni body amefunga ama ni spirit? Ni body. Maana ile spirit hakuna mtu ameishughulikia. Lakini sisi as a preacher, God called us to deal with the spirits. So tutaangalia ni nini hii imeiba kasi, ni nini hii imefanya mpaka watoto hawaendi shule, ni nini hii ulifanya, kwa sababu ninaona kama ulifanya kazi yako kwa uadilifu. Maana sio kusema ati hiyo uliinvestigate ndiye shida kubwa, umeinvestigate mambo mengi, lakini ikazaa mazao ambaye haukuwa unatarajia. Na ninaamini ya kwamba haukuwa unatarajia unaweza futwa kazi.
Sikuwa natarajia.
Haukuwa unatarajia ya kwamba watoto wanaweza lala mpaka njaa. Haujawahi fikiria mke wako anaweza lazwa hospitali. Si ni kweli?
Yani kweli.
Kuna ka scripture ningetaka usome kwa hii Bible, na ni ka scripture kazuri sana. Kanasema ya kwamba yale mambo moyo wangu uliogopa, maana hakuna mtu ambaye haogopi kuibiwa, hakuna mtu ambaye haogopi kufilisika, hakuna mtu ambaye haogopi kugojeka. Lakini haya mambo tunaogopa ndio inatufanya nini? Inatupata. Can you read Job, the book of Job, chapter number 3 verse number 25? Ayubu, baada ya kitabu cha before ufike Psalms, unapata, kabla hujafika Psalms ndio unapata Job.
Job
Chapter 3 verse number 25. Usikie vile inasema. Unajua ni vyema to use the word of God.
Verse 25.
For the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me.
Yeah. Karibu hata kumbe hata wewe umekuja.
Nimesikiza, nimekuwa tu pale.
Hey.
Nimekuwa nasikiza.
Hebu soma hiyo verse tena naye asikie.
Gani hiyo?
For the thing
Mwambi Job chapter number 3 Verse number 25.
verse 25. For the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me.
Ya kwamba yale mambo mtu huogopa ndiye inampatanga. That's why hii Bible ukisoma many times Mungu ametuandikia akasema fear not. Fear not. Ukisoma soma few scripture inakwambia usiogope, usiogope. Maana mambo mengi yale yanatupatanga ni yale tunaogopa. DCI hakuna siku alikuwa na nyamaza anauliza, na sasa nikifutwa kazi watoto wanaweza soma? Hiyo fear iliko ndani yake. Anaogopa na mama akigojeka ama mtoto itakuwa namna gani? Lakini inaweza kuja kwa maisha. Ayubu huyu tumesoma mambo yake, alikuwa anatoa sacrifice kila asubuhi na jioni. That is how the Bible record. Na alikuwa anatoa kwa nini? Kwa sababu ya watoto wake na mali yake. Akasema nacha nitoe sadaka ili watoto wangu wasiwe wanamkosea Mungu. Kwa hivyo alikuwa anaogopa watoto wake wasiishe, mali yake isiondolewe, awe sawa sawa vile alikuwa nakaa. Lakini kitu kile aliogopa ndiye ilimpata. Maana hiyo kitu ilipatia shetani mwanya. Huyu mtu ndiye hii kitu ndiye anaogopa. Wewe hujawahi ona mtu ameogopa kukula kitu ati nikikula hii inaniharibikia. Akikula lazima imuharibikie.
Ni ukweli, chashaika kwa akili.
Maana iko kwa akili. Mwingine unapata amekula na haimuharibiki. And a good example ili niombee mzee, wewe unaweza kula ugali ile imetupwa kwa dustbin.
Unasema hii sasa nitaumwa na tumbo ama nikufe?
Na bona chokora anakulanga na anasikia iko very healthy.
Hiyo ni akili yetu sasa.
Ni akili. Maana inakudanganya ukikula hii utagojeka. Wewe unaendaga unanunua dawa ya minyoo na unakunywa after 3 months una deworm. Huyo chokora ana deworm lini?
Hakuna.
Hata hajui kama iko. Lakini Mungu anampreserve. So tuache kuogopa mambo mengine. DCI, maana sitaacha kukuita DCI hata kama umesimamishwa. Mimi nataka nikuombee na hii mambo yatarudi. Na kabla niombe, nataka usome the last scripture. Inasema ya kwamba Mungu amenifungulia milango mikubwa, lakini adui ni wengi. Tusomee, fungua 1 Corinthians chapter number 16 and verse number 9. Kumbe huyu ni mtu mzuri.